Na mtazamaji, kanisa Katoliki liliongoza misa takatifu ya kumwomboleza Rais Mwai Kibaki, waumini wakiungana kwa mojawapo ya hafla za mwisho mwisho kwa heshima ya mwenda zake. Maaskofu wa kanisa hilo walifuata kanuni za ibada kwa uadilifu, huku wakiwataka viongozi wa kisiasa kutoingilia masuala ya kanisa kuambatana na mtindo wa Rais Kibaki kanisani alipokuwa hai. Sam Gituku alifuatilia misa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilipotimia saa 5 asubuhi, wanajeshi wa KDF waliohamisha mwili wa Rais Mwai Kibaki na kuubeba kwa kigari hiki na kuufikisha katika altare ya kipekee iliyoandaliwa kwa ibada ya wafu. Marais na viongozi wageni wakaalikwa kuutazama kwa mara ya mwisho na kutoa nafasi ibada kuanza. Dakika chache kabla ya saa 5:30 ibada ikaanza, maaskofu wa kanisa Katoliki wakiombea mwili na kuunyunyizia maji ya baraka na kuuzingira kwa moshi wa ubani kama ishara ya kuutakasa, mwanzo wa ibada ya wafu.
Kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Askofu mkuu wa jimbo kuu la Mombasa Martin Kivuva akitoa ujumbe wa siku.
And the leaders are being shown today by our brother, our father, our late president lying before us, what to do. Lay down your life for your families, for your country, for your brothers and sisters.
Na hapa Rais Kibaki akakumbukwa kama asiyependa kuzungumza kanisani kwa msingi wa wadhifa wake wakati akiwa waziri, makamu wa rais, rais na hata alipostaafu.
Many a times frequenting the Consolata Church. And I remember saying Mass there. He seated on about the third front. And during the sign of the cross, the sign of peace, the kids come around to greet him. And as they did, the security would tell him, "No, no, no, rudini nyuma kidogo." But the kids keep coming. But he would also greet them and say, "Endeleeni kuja tu, wache wafanye kazi yao."
Ilikuwa ibada kamili, Wakristo wa Kikatoliki wakipata nafasi kushiriki Ekaristi Takatifu kama ilivyokuwa ada kwa Rais Kibaki alipofika kanisani. Baada ya kipindi cha ibada, ukafika wakati wa matangazo. Askofu mkuu wa Nyeri Anthony Muheria akatangaza kuwa hotuba zingekuwa chache tu, risala za kumbukumbu ya Kibaki.
When he came to places of worship, never demanded even to greet the crowd. I pray we respect this desire of the family and to make today's send-off worthy of such a great man.
May the Spirit of the Lord.
Maaskofu wa kanisa Katoliki pia walitoa nafasi ya kuiombea familia ya Mwai Kibaki pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret, wakiwaalika viongozi wote wa kidini kujiunga katika maombi hayo.
Having the final commendation.
Hatua ya mwisho ilikuwa kuuzingira mwili wa Rais Kibaki kwa maombi ya mwisho unapoondoka ugani Nyayo kwa mara ya mwisho. Ibada hiyo ilihusisha angalau kwaya 5 za kanisa Katoliki kutoka jimbo la Nairobi zikiungana na kwaya ya kanisa la Kianglikana ya St. Stephen's Jogoo Road, kwaya ya St. Andrews na kwaya ya Ikulu. Na basi safari ya Mwai Kibaki imekamilika hapa Nairobi kwa ibada ya misa kama alivyopenda kuhudhuria kila siku ya Jumapili, na anapoondoka viongozi wa kidini wamemwombea kwamba atapata amani katika safari inayofuata. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.